Hapo Mheshimiwa Waziri, jambo jingine ambalo limezungumzwa sana katika nafasi yake ni hizi heka heka ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa anazisimamia kwa ukaribu zaidi, kukusanya mapato, afya, shule hizi kusoma bure na kadhalika. Wengine wakaanza kuhoji, hatuoni msimamo thabiti unaoenda hivi, dira ya Mheshimiwa Rais hatuioni. Ni upi unaweza ukatuambia mtazamo na mrengo wa mwelekeo wa utawala huu wa awamu ya tano? Karibu sana.
Rais wetu aliahidi kuleta mabadiliko ya kweli wakati anagombea, na tunaanza kuyaona. Na anachofanya rais wetu ni kulifinyanga taifa jipya, kuliweka katika mstari, kuwe na nidhamu mpya, maadili mapya, na taifa jipya ambalo lina viongozi tuliokabidhiwa dhamana. Tunatambua wajibu wetu kutokana na uongozi na dira anayoitoa, lakini na wananchi wote kwa ujumla na wenyewe wanashiriki katika shughuli za ujenzi wa taifa letu kama sehemu ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi tuliopo serikalini tunafarijika sana kwamba tunaye kiongozi ambaye una hakika na una furaha na una faraja ya kuwa katika serikali ambayo kwa hakika kabisa imedhamiria kuwatumikia Watanzania. Na rais mwenyewe ukimsikiliza hadharani, ukizungumza naye kwenye mikutano yetu ya ndani, unaona kabisa moyo wake uko mahala sahihi. Ni kikubwa tu ni sisi ambao wametukabidhi dhamana hizi katika nafasi za uwaziri na wengineo, wote twende katika mwendo wa utumishi na kuisaidia nchi yetu. Nchi yetu inaelekea katika mabadiliko makubwa ya kuirudisha katika mstari ili Tanzania iwe nchi ile ambayo wote tunafahamu kwamba inaweza kuwa. Rasilimali za nchi yetu zitumike kwa manufaa ya Watanzania wote. Wale waliokabidhiwa dhamana za uongozi na mamlaka wasitumie madaraka yao vibaya. Na kuoni ni wimbi kubwa la mabadiliko na kutuondoa katika mazoea ya kutojali masuala ya kazi, nidhamu na masuala mengineyo muhimu. Inawezekana hili wimbi la mabadiliko likatikisa watu. Inawezekana baadhi ya watu huko nyuma walikuwa wananufaika na hali iliyokuwepo ya udhibiti mdogo, ufuatiliaji mdogo, usimamizi mdogo. Na inawezekana kabisa wako watu wakajitokeza kutaka kuhujumu jitihada hizi ambazo zinalibadilisha taifa letu kulipeleka katika mstari. Kikubwa tu ni sisi ambao tumepewa dhamana za kumsaidia rais tukanyage pale pale alipokanyaga yeye, bila kuachia wala kuogopa, kwa sababu tukienda hivi hivi tuna hakika kabisa kwamba nchi yetu itarudi kwenye mstari na nidhamu itarudi, na maadili mapya yatajengeka, na serikali itakuwa ipo kwa ajili ya kuwatumikia watu. Lakini vile vile kama rais alivyozungumza kwenye hotuba yake, alivyozungumza na wazee, kazi ya kuijenga nchi sio kazi yake peke yake, ni kazi ya Watanzania wote. Yeye ndio anayetuongoza, na kila mtu katika nafasi yake lazima na yeye ajiulize ameifanyia nini Tanzania na anaifanyia nini Tanzania kila siku. Rais aliahidi kwamba hatawaangusha Watanzania na tunaona kwa mwendo huu kabisa atatimiza wajibu wake. Kwa hiyo tuko kwenye zama mpya ambapo yanajengeka matumaini mapya, na wale watakaoumia kama alivyosema rais watakuwa wachache, lakini kwa manufaa ya wengi. Kwa hiyo tunaona mwanga mpya, tunapata hewa mpya, tunapata pumzi mpya, na hasa sisi chama chetu cha Mapinduzi ambacho kilipata changamoto kubwa sana kwenye uchaguzi huu, na salama yetu ni kwamba tulipata aina ya mgombea kama Magufuli ambaye yeye kwa rekodi yake ya utendaji na utumishi alisaidia kukivusha chama chetu kupata ushindi, wakati ambapo Watanzania walikuwa tayari kabisa kutuondoa. Kwa hiyo tumepata uhai mpya, na imani yangu ni kwamba mwaka 2020, 2025 kwenda mbele hatutakuwa na kazi kubwa kama tuliokuwa nayo wakati huu.
Sawa sawa. Naam, naendelea kushirikiana na waziri anayehudumu katika ofisi ya makamu wa rais mambo ya muungano na mazingira.
Mheshimiwa, muungano uko salama
Muungano uko salama. Muungano huu umedumu kwa sasa hivi zaidi ya miaka 50, sasa hivi ni miaka 52. Na katika safari hii ya miaka 52 ambayo ni umri wa mtu mzima kabisa, ni safari ndefu ambayo kwa kadri miaka inavyoenda tunajifunza namna ya kukabiliana na changamoto, kwa sababu kumbuke hizi zilikuwa ni nchi mbili huru tofauti zilizoungana kwa hiari, zilizoungana kama ishara au kielelezo cha kurasimisha udugu ambao umekuwepo kwa makarne yaliyopita baina ya watu wanaoishi Zanzibar na Pemba na watu wanaoishi kwenye bara hii, na kwamba hatuwezi kama watu wa hizi pande kwa miaka mingi wamekuwa ndugu, wanashirikiana, wanahusiana, sisi kwenye serikali hatuwezi kushindwa kazi ya kurasimisha kikatiba, kisheria na vinginevyo udugu huu. Kwa hiyo kwa kadri miaka inavyoenda tunakabiliana na changamoto zilizokuwepo katika kurasimisha na kuweza kuimarisha muungano wetu. Huko nyuma yalikuwepo mambo mengi ambayo yalikuwa yanaleta matatizo na changamoto, na kwa sasa tumeyashughulikia kwa kiasi kikubwa. Mimi tangu nimeingia pale, kitu cha kwanza nilichofanya ni kuangalia yale masuala yaliyobakia ambayo ndio na kukaa na wataalam na kutengeneza program na mikakati mipya ya namna ya kuyamaliza masuala hayo mara tu swala la uchaguzi wa Zanzibar litakapokuwa limekamilika.
ndani ya siku 100 hii? Naam.
Kuna mambo yanayohusu hisa za Zanzibar katika Benki Kuu na hisa za Zanzibar wakati ule katika bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki, masuala yanayohusu usajili wa vyombo vya moto, masuala yanayohusu kodi, wafanyabiashara wa Zanzibar kulipa kodi mara mbili, masuala yanayohusu ushiriki wa Zanzibar katika taasisi za kimataifa, masuala yanayohusu ajira ya Wazanzibari katika taasisi za muungano, na masuala mengineyo kwa ujumla. Masuala ya gesi na mafuta, kama ni swala la muungano au sio swala la muungano. Sasa bahati nzuri, unapokabidhiwa wizara kuiongoza, mimi kwa mtazamo wangu na ndicho nilichoanza nacho, unaanza na kuidefine ile kazi yenyewe, ni kazi gani hasa umepewa. Unaandika kabisa, na hapa nimepewa kuhakikisha kwamba muungano unaimarika, na katika masuala niliyokabidhiwa vitu vya kufanya ili kazi hii ikamilike ni 1, 2, 3, 4. Unaenda kwenye ilani ya chama chetu imeelekeza nini katika eneo langu. Unaenda kwenye hotuba na kauli na ahadi za rais amesemaje kwenye eneo langu.
Sasa tusimame kidogo, niwie radhi Mheshimiwa.
Ndio.
Tunasimama hapa kidogo kwa mheshimiwa, tukiwataarifu madhamana kwamba wajaribu kurekebisha. Tutaona kile kinachofuata ambapo tutamuona mheshimiwa waziri akiwa mabondeni. Nini tutazungumza ni hapo baadaye kidogo. Malizia hili.
Na kwa hiyo unapoweka ule mpango wako kwamba kazi uliopewa, shughuli za kufanya kuitimiza kazi hiyo na nyenzo katika kuitimiza shughuli hiyo. Sasa nyenzo zetu sisi, nyenzo zangu mimi, kwanza ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio inaongoza na inaotoa mwongozo wa majukumu ya jumla ya serikali. Pili, sheria. Tatu, kanuni. Nne, sera. Ndizo zinazoniongoza katika kutekeleza maagizo ya rais, maagizo ya ilani na kazi ambazo tumepewa kufanya na Watanzania. Sasa nyenzo nilizonazo lazima ni kama sime unapoenda kuinda mkuki, lazima uchonge vizuri zikusaidie. Kwa hiyo tukitazama kwenye nyenzo zinazoniongoza kwenye swala la muungano ni katiba kwa ujumla. Bahati nzuri na sheria. Bahati nzuri tunayo katiba inayopendekezwa ambayo tutaipigia kura ya maoni. Katiba ile inatatua kwa sehemu kubwa sana baadhi ya changamoto hizi za muungano, ikiwemo nafasi ya rais wa Zanzibar kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano, mfuko wa pamoja wa fedha, ushiriki wa Zanzibar kwenye ushirikiano wa kimataifa na mambo mengineyo.
Kwa upande wa mazingira, nilipofika nyenzo ambayo niliikuta ambayo ni sera ya mazingira, nilikuta bado ni butu, kwa sababu sera ya mazingira ni sera ya mwaka 97.
Nitakupa nafasi lakini ya kuzungumzia hii mazingira.
Sawa.
Nitakupa nafasi. Tuishie hapo katika ulingo wa siasa. Tumezungumza mengi.